Uzazi Plus, karibu tuzungumze uzazi. Na leo, mada ya leo tunaenda kuzungumzia kuhusu P2. Katika mada ya leo ya P2 tutakuwa tuna highlights ambazo tutakuwa tunaenda tunapitia katika kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mada yetu. Na highlight ya kwanza itakuwa lazima tujue nini maana ya P2. And then tutafaa kitu kitachofuata, nani anatakiwa atumie P2, matumizi ya P2, I mean jinsi ya kutumia P2, and then aina za P2, na mwisho tutaangalia madhara ya matumizi ya P2. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa kwanza, nini maana ya P2? P2 kwa kitaalamu inaitwa Emergency Contraceptive Pills. Kwa Kiswahili ni njia ya dharura ya uzazi wa mpango na inatakiwa itumike kwenye dharura. Ninaposema dharura namaanisha kwamba kitendo kimetokea lakini hakikutakiwa kitokee. Kwa hiyo inabidi tufanye njia yoyote ile, I mean emergency, kwamba emergency ni dharura imetokea. Kwa hiyo lazima tufanye njia yoyote ile ili tuweze kuzuia. Na kama tunavyojua, njia zozote zile za uzazi wa mpango lengo lake ni kuzuia ujauzito, sio kuzuia. Unaweza kuzuia au kuchelewesha, ni moja ya malengo ya uzazi wa mpango, lakini sana sana ni kuchelewesha au kuzuia ujauzito. Kwa hiyo sasa tunaposema njia ya dharura ya uzazi wa mpango, maana yake ni njia ya kuzuia ujauzito katika hali ya dharura. Na ni katika mazingira yapi sasa hii njia inatakiwa itumike? Hii njia inatakiwa itumike katika mazingira moja, kwa mtu aliyebakwa alafu hataki kupata ujauzito kutoka kwa yule mbakaji, anaruhusiwa kutumia emergency contraceptive pill au hiyo P2. Mbili, mtumiaji wa njia za uzazi wa mpango ambaye amesahau kutumia hizo dawa. Kwa mfano, mtu anatumia njia ya uzazi wa mpango ya vidonge au ya sindano, bahati mbaya amesahau kumeza vidonge kwa siku zaidi ya siku mbili, tuseme amesahau kumeza zaidi ya siku tatu. Kwa hiyo anaruhusiwa kutumia njia ya dharura ya uzazi wa mpango ili asipate ujauzito kama ana mahusiano ya karibu na mwenza au mume wake. Pili, mtu ambaye labda anachoma sindano, amesahau kuchoma sindano kwa baada ya inayofuata kwa muda husika. Kwa hiyo ili asipate ujauzito anaruhusiwa kutumia njia hii ya dharura ya uzazi wa mpango. Tatu, ni kwa mwanandoa au mtu yeyote yule ambaye hataki kutumia njia za uzazi wa mpango zinazojulikana, at the same time hataki kushika ujauzito, pia anaruhusiwa kutumia njia ya dharura ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo tumeona kuna mazingira matatu ambayo mtumiaji yoyote yule anaweza kutumia njia ya uzazi wa mpango. Mfano, mdada, msichana au mama amebakwa na hataki kupata ujauzito, mtu aliyesahau kumeza dawa. Pili, mtu au mwanandoa au mpenzi ambaye hataki kutumia njia zozote zile za uzazi wa mpango na hataki kushika ujauzito, kwa hiyo anaruhusiwa kutumia P2. Sasa P2 hii nani ambaye anatakiwa au anaruhusiwa kutumia hii njia ya dharura ya uzazi wa mpango? Ni mtu yeyote yule ambaye hataki kushika ujauzito. Sana sana nikisema mtu yeyote namaanisha jinsia ya kike ambaye hataki kushika ujauzito. Kwa hiyo anaruhusiwa kutumia njia ya P2, lakini katika yale mazingira ambayo nimetoka kuelezea mwanzoni. Matumizi ya P2.
Ni matumizi gani, unaitumiaje hiyo P2? Na kabla sijaenda kwenye matumizi ya P2, labda ningesema kwanza aina ya P2 ambazo zinaweza zikatumika kama njia ya dharura ya uzazi wa mpango. P2 ni jina tu la kurahisisha mambo, lakini jina kamili inaitwa njia ya dharura ya uzazi wa mpango P2. Jina jingine wanaita morning after pills, au jina nyingine inaitwa Plan B. Kwa hiyo ina majina mengi mengi. Kwa hiyo aina za P2 ni zipi? Katika maduka kuna aina mbalimbali za P2 zinaweza kutumika, au ukienda katika vituo vya afya, mtaalamu yoyote yule anaweza akakuagiza njia mbalimbali za dharura ya kuzuia ujauzito. Ya kwanza ni njia ya vidonge, na pili ni njia ya kitanzi. Lakini inayotumika sana sana ni njia ya vidonge. Na njia ya vidonge imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna vidonge ambavyo vina hormone moja tu ya progesterone ambayo ndio iko very common, inayotumika sana, au ikishindikana unaweza kutumia vidonge vya majira ambavyo vimezoeleka kwa wanaotumia njia za uzazi wa mpango. Au ikishindikana kabisa, kama umekosa hizi njia zote, unaweza kutumia kitanzi. Lakini matumizi sasa ya hizi njia zote hizi nilizokutajia yanatakiwa yatumike ndani. Ukitumia vidonge, unatakiwa umeze, utumie vidonge ndani ya masaa 72, manake ndani ya siku 3 toka umefanya tendo la ndoa ambalo hujatumia kinga yoyote ile, unprotective sexual intercourse au ngono zembe. Kwa hiyo baada ya kufanya ile tendo ndani ya siku 3 unatakiwa uwe umeshatumia hizi dawa. Kama utakosa hizi vidonge kwa kitanzi, unaweza kutumia hata ndani ya masaa 120 sasa na siku 5. Unatakiwa uwe umeshaweka kitanzi. P2 inafanyaje kazi? P2 haiendi kutoa mimba. P2 au hii njia dharura ya uzazi wa mpango inaenda kuzuia ujauzito. Kama umetokea, inaenda kuzuia usiweze kujikita kwenye ukuta wa uzazi, au kwenda kuzuia yai la kike lisikutane na mbegu ya kiume. Kwa hiyo inaenda kuzuia process ya fertilization. Kwa hiyo maana yake kama ikitokea ikizuia process ya fertilization, maana yake mimba haiwezi katokea. Au kama mimba imetokea, basi itaenda P2 inaenda kufanya ni kuzuia hiki kijusi ambacho kimeshatengenezwa kisije kikaji tukasema implantation, kisije kikajikita kwenye ukuta na mimba ikutokea. Kwa hivyo ndivyo P2 inavyofanya kazi. Nini madhara ya P2? Kila kitu kina faida na hasara yake. Faida ya P2 itakusaidia wewe usiweze kupata ujauzito ambao hujaupanga, hujautaka na hautaki kabisa utokee. Lakini pia ina madhara yake. Madhara yake ni nini? Kwa sababu hii ni hormones ambazo zimetengenezwa ambazo mwanamke anazo, lakini sasa zimetengenezwa katika kiasi kikubwa kiasi kwamba sicho kiasi kile ambacho mwanamke anakitoa kwa kila siku. Kwa hiyo hizi hormones zinaenda ndani ya kwenye damu ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo lazima muda mfupi zitakaa, after zitatoka kwa muda mfupi. Kwa hiyo haitakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo imeambatana na madhara yake. Moja, madhara ya P2. P2 inaharibu, mtumiaji yoyote wa P2 anaharibikiwa na mzunguko wake wa hedhi. Hiyo ndo madhara yake ya kwanza. Kwa hiyo kama una mzunguko wako wa kawaida, Ni yani ulikuwa unapata kila mwezi unapata, unaweza ukajikuta ukapitiliza miezi usipate. Kwa hiyo inaenda inavuruga kabisa ule mzunguko. La kwanza. La pili, huyu mtumiaji atapata kichefuchefu pamoja na kutapika. La tatu, kichomi, kichwa kuuma, kupata spotting. Yani kupata spotting ni kubleed katikati ya mzunguko kabla ya siku yako za kutokea. Na mwisho kabisa, ambayo ni ili wakina dada wanatakiwa waelewe, P2 matumizi holela au matumizi ya ovyo ya P2 yanaweza yakakusababishia baadaye wakati unataka kupata ujauzito ukasumbuka kupata ujauzito. Kwa kifupi tu kwa mtu ili aweze kuelewa, hiyo ndo P2. Kwa hiyo tumeweza kuona nini maana ya P2, mazingira gani P2 inatakiwa itumike, nani anatakiwa atumie P2, aina za P2 ambazo zinaweza zikapatikana madukani au hospitalini, matumizi ya P2 na madhara yake. Angalizo, kama jina lake lilivyo, P2 ni njia ya dharura ya uzazi wa mpango, na basi itumike kama njia ya dharura ya uzazi wa mpango. P2 isitumike kama njia halisi ya uzazi wa mpango. Kama hutaki kushika ujauzito, bora utumie njia husika ya uzazi wa mpango. Kama ni vidonge vya majira, kama ni sindano, kama ni kitanzi au kama ni kipandikizi, tumia. Lakini kutokuacha kutumia njia halisi za uzazi wa mpango kwa kutegemea kwamba utakuwa unatumia P2, unajiweka katika hatari ya baadaye ya kupata kuja kupata kusumbuka kupata mtoto ikifika wakati wa kupata mtoto. Maana wewe kila tendo la inatakiwa ili usipate ujauzito, kila tendo utakokuwa unalifanya la ndoa ukimaliza utumie P2, ambao tayari utakuwa unajiweka katika hatari ya kwa baadaye kupata shida ya kupata ujauzito. Kwa hiyo angalizo ndo hilo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama kuna comment, maswali, kama kuna maswali au kitu cha kuongezea unaweza kuweka kwenye comment and then nitajibu kutokana na uwezo wangu. Pia kama umependa video, like, share and subscribe channel yetu hii ili tuweze kupush zaidi. Asanteni sana.